Are you ready? Welcome to The Board, home of the best podcasts, talk of love, comedy, interviews, and many more, with the best hosts in town, Niram, Kawanjiru, Stenzel, Imarwa. Follow them on all social media platforms at theboard_KE.
Well, you might wonder, how do I go about this relationship? Ananipenda ama hanipendi? Ama ako hapa juu ya pesa? Well, today, Joseph Wanjiru aka Kawanjiru is joined by a guest, a very important guest. Atakujibu kuhusu hizo maswali. Should I call him a love doctor or something? Well, welcome.
Thank you.
How are you?
So I'm very fine.
Unaweza ambia our viewers what is your name?
My name is Chris Caleb Moremi.
Moremi.
Yes.
Wow, welcome. It's a pleasure to host you.
Thank you.
So in the meantime, leo tunaongelelea mambo na relationships.
Mm.
Mapenzi. Kuna wimbo inaimbangwa sijui mapenzi ni nini na Zuchu. I don't do that. I don't do those songs lakini nasikianga tu wakiimba kuhusu mapenzi. Anyway, kutoka tukuambie ukuje set,
It's been a while. Yeah, we have been actually planning for a while from last year.
it's been a while. Yeah. For like forever.
From last year we were planning.
Well, one thing about this ni venye we have a very long list of watu wanataka kuja on set.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
So we really have to, kulingana na life tunafuatanisha tu.
Mm. Mm.
And actually more others are yet to come, but I'm very honored to host you.
Mm-hmm. Yeah, thank you.
So in the meantime, your favorite topic, I know, the relationships and stuff.
Yes, it's my favorite actually. Yeah.
Tukianza hivi, what's your take about nini campus relationships?
Mm.
Are they legit ama watu wako tu hapa kupass time ama nini? Unaona aje?
Okay, so my opinion about campus relationships ni I think most of them watu wako hapa tu kupass time, especially the Gen Z.
They are here to pass time.
Maybe the older generations, they were more serious with like commitment, yeah.
Yeah, 'cause nilikuwa nasikia I always hear my parents and friends wakisema, marafiki wa familia wakisema, you need to find someone campus. Sijui nani and nani found walipatana campus and they are still together.
Yeah. Yeah, unajua hapo mbeleni ulikuwa unapata like kama my parents walipatana campus college.
Wow.
So walikuwa wanajuana, wakaanza urafiki hapo, wakaanza kudate. And unasikia hata wanadate hata for 8 years.
Oh, hey, 2 months mshat.
Sahii campus kudate 8 years, 2 months.
Hata 2 months ni What is that, by the way?
Yes.
Mbona campus relationships ziko very short?
Eh.
Why are they so short?
I think sahii pia unaona sahii sasa tuko kwa era ya social media. And so unaona tukiwa kwa hii era ya social media, like kuna pressure mingi.
A lot of social media pressure.
A lot of social media pressure for like the guys to have like a lot of money. So like una expect, yeah, like una expect like kijana ako maybe like early 20s kuwe na pesa kama ya mse ako 40, na mse ako 40 ameishi like for a long time kwa hii dunia.
Yeah, ako na pesa, anaenda gym and stuff. Yako ako na Exactly.
So unapata like, yeah, so pia like unapata madem pia wako na like unrealistic expectations.
Yeah, that is crazy.
Yeah.
Unrealistic expectations. Thank you for saying that, because unajua unasikia the type of man mwenye dem anataka, campus lady anataka, labda ajiimbie.
Yeah.
Because I cannot be 20, I have a fucking mansion, I have a sijui nini, I have an Audi, of course kuna wenye wako nayo, lakini really?
Eh, yeah.
Shouldn't be that. But I feel like ujue mi kuna mtu nilihost hapa alifanya, tukifanya an episode ilikuwa inaitwa My Side of the Story, and alikuwa anasema venye alikuwa na date for marriage.
Uh-huh. Okay.
So I feel like bado kuna watu wana date for marriage, campus students.
Yeah. I actually know some of them wenye wana date for marriage. Na hiyo actually ndio like inaweza kuwa the best case scenario. Like kama unaweza pata mtu like kama wewe ni chali unapata dem mwenye like anakuelewa, like unaweza grow na yeye, na wewe like usikuwe malaya pia, like usimcheat.
Does it work?
Yeah, yeah, it can work, but only if dem ameitikia like mpitie ile struggle.
Does it work?
Juu unajua huna pesa ukiwa campus.
Yeah, you are a comrade survivor.
Like unless dem aitikie kupitia ile struggle na wewe pia usikuwe like uko na side pieces huko. That's the only way it can work. Lakini the moment sasa umecheat na una pesa, unaona pia dem hawezi vumilia.
Umeharibu maneno. Hawezi vumilia kwa shida na mtu hata hayuko loyal.
Eh, hawezi vumilia kwa shida na yeah, hawezi, yeah.
That Brings another question about sneaky links.
Eh, uh-huh.
Is it good for those who are dating? I know you are dating, by the way.
Mm. Yeah.
Is it good for you to have a sneaky link or ama your significant other akuwe na sneaky link? You know, msichana bang bang kando yako probably.
Eh. Yeah, sneaky link actually ni kitu imeletwa na pop culture.
Uh-huh.
Unaona like hizi like mangoma tunasikizanga za US.
Yeah.
Si kitu imeishi, like ni kitu tu like unasikiza watu kama Megan Thee Stallion au mademu unasikia wanasikiza Megan Thee Stallion, wanaume wanasikiza wasee ka Future.
It's a new trend. Mm-hmm. Mm-hmm.
So like unapata like kuna a lot of toxicity yenye imekuwa embedded in relationships juu ya kusikiza.
Mm-hmm. So you feel like
Like I think relationships za sahii zinaruniwa sana na pop culture US, like hizi movies za Netflix.
mm-hmm. Pop culture. Yeah, I see.
Ukiwatch movies za Netflix unaona like wase wana cheat, so pia unadhani like it's a normal thing, right?
Uh-huh.
Yeah, lakini according to my own opinion, I don't think it's a good thing to do, especially hapa campus.
Uh-huh.
Kama unataka like kuwa na sneaky link, si ukuwe tu single, then you can do your own thing.
Mm-hmm. I feel like there are different types of relationships.
Uh-huh.
You know, there's this nini open-ended, I mean nini closed relationship yenye it's you and you alone and the significant other.
Uh-huh.
But I feel like kuna pia casual relationships.
Yeah. Yeah, casual ziko sana sana sana.
Mhm. And ziko mingi sana. But the problem is the guy ako kwa casual relationship but msichana hajui.
Ziko mingi sana actually. Yeah. Eh.
Msichana ako hapo ana date for marriage.
Eh.
Wewe uko hapo unasema yeah.
Oh, uko hapo unasema, mimi I'm just natoa tu kutu.
Na pass time.
Yeah, I'm just passing time, yeah.
Unasema wana pass time. Mhm.
So unapata like sahii
Mhm.
kama kwa hizo open-ended relationships unapata iko open side moja, hiyo side ingine iko closed.
Mhm.
Maybe like the guy ako na sneaky links, maybe juu ako na tupesa hapa campus, ama yeye ni kaceleb fulani kwa social media, so ana take advantage.
Yeah. Yeah.
Ama unapata celeb bila pesa, ama unapata dem ni mrembo na like anaona like sasa haizi kuwa loyal kwa huyu jamaa na anapata better offers out there, so anamkeep tu at bay akuwe the main guy, then ako na other sneaky links pale.
A celeb bila pesa. Exactly. Mhm.
Ukiingia pale Most Confessions utaona maneno.
Yeah, it's hot there. Mi kwanza nimeona ingine wanalala hadi G Square. Anyway, sasa
Na huko Cement Lab, eh?
yeah.
Eh.
Anyway, like what if, well, we agree we are in a casual nini relationship, then we should, it's good for you if you want to have someone who can bang you outside of the relationship.
Mm. Mhm. Mhm.
It's well and good.
Mm. Mhm.
What do you think ni boundaries? Like, which boundaries should be set in a casual nini relationship?
Okay, kama ni casual relationship, I think first off lazima kukuwe na ile protection, right?
Mm-hmm.
Juu kuna STIs.
Exactly. Yeah. Na sahii unajua ukimwi, USAID imekata funding.
So tuseme maybe like USAID imekata funding. So sasa ukipata ukimwi kinakuramba vibaya sana. Then pia kuna STI. So maybe mset rules ikuwe like hauwezi bang my friends, na ukibang like lazima uniambie, something of the sort, na utumie protection kila time.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, that's the only way it can work.
Mm-hmm.
Lakini inaweza work tu ikiwa open ended, like on both sides, si ati msee mmoja tu anafanya vitu zake, then huyu mwingine anangoja marriage na wewe unamcheza, unaona?
Yeah, exactly. Exactly. But bado unajua naonanga kuna dem anasemanga bora mimi ni main chick.
Eh, eh,
Do you feel like is it a genuine nini feeling like, well, I'm good as a main chick hata kama ana bang to side chicks?
eh.
Do you feel like it's a genuine thing?
Yeah, actually
Anasema from deep from her heart ama ni
it's actually possible. Like a woman can share you when like ume, like according to yeye, kama umefit standards zote, anaweza kushare na mademu wengine juu ako like, sasa hata huyu hata nikimwacha, like what's the better deal outside there?
how privilege? Mm-hmm. Mm-hmm. You are provided. Oh, I have nowhere to go.
Unaona? Like anaangalia anaona this is the best I can do, I can't do any better, so anaweza kushare in that scenario.
Mm-hmm.
Lakini campus, I don't think, maybe kuna wase wanaweza ipull it off wenye wako na tupesa pesa, lakini demu akiwa anajua uko na wengine pia watakucheza huko campus, walai utagongewa tu, akiwa anajua uko na wengine.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Pesa, money.
Yeah.
Talking about money.
Uh-huh.
Let's take a nini, a case study, case scenario.
Uh-huh. Yeah.
Well, you're there. Sema uko na pesa, but hauna pesa mzuri vile, like you're not that nini stable.
Yeah. Uh, uh, uh.
Then your girlfriend, kuna kambaba fulani kanamuona hivi, sema huyu nimemaka.
Yeah.
Alafu akuja kuambia, cheki, she's very loyal. There is this mbabas who wants to, yeah, ananitaka na akona do, yeah, it's a politician, blah blah blah.
Eh. Anamtaka na anaona tuseme hata ni politician, right? Mm.
He's got all the money I'll ever need in the world. The only thing anataka, it's nini, a little 2 seconds, 30 seconds zenye wanapiganga, wababa there who are in bed.
Baba unajua hizi kaa sana, one minute ashahema, eh?
That is a fact. But pesa niko nayo, we can come and gawa, tunagawana pesa.
Eh. Yeah. So mi naona like kama ningeitikia hiyo deal, juu sasa uko like kama especially kama dem ni mrembo, if she's really hot, I think I could accept that deal because uko like sasa hata nikikataa siwezi mpe hiyo 20K,
Ungedu? Mm-hmm. Mm-hmm. Of course she's beautiful. Uh-huh. Really? Uh-huh. Uh-huh.
siwezi mpe hiyo 30K.
Really?
Mi ningeweza itikia juu niko like sasa at least hata ameniambia. Unajua kuna wenye wanaenda tu unagongewa na hata utawahi jua.
So you feel aha, na anakula pesa ya niliona.
Na anakula pesa peke yake. Huyu ananiambia, babe, acha niende nigongwe tukuje tukule hiyo do.
Utaletewa maugonjwa za kitambo kama leprosy. Sijui mtatoa wapi dawa.
Lakini sasa si hapo sasa ndipo rules zinaingililia.
Mhm.
Unamwambia sasa like lazima atumie protection.
Do you think wanatumia protection? 'Cause nimeona cases za nini, politicians wakinini, now prominent people wana bang wasichana and then unasikia anataka kumuua juu she's pregnant ama alipata ball akakataa kutoa juu anataka bado strings zikuwe zimeshikana ndo akuwe na something to connect herself with it.
Okay. Eh. Mm. Aha. Eh. Okay, inaweza kuwa slippery slope in that regard.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa unajua sasa hiyo mimi niko like okay, acha tuseme in this scenario. Tuseme huyu dem ndiye like mrembo kabisa mwenye like maybe naweza pata at the time.
Yeah. Uh-huh.
Mi naweza like compromise juu niko like hata nikiachana na huyu dem, like kupata dem mwingine mrembo kama huyu itakuwa a bit hard.
Uh-huh.
So kwa hiyo swali yako ya like STIs, like naweza pata STIs and shit. Si hapo sasa ndio maybe like testing inaingililia and yeah, that kind of thing. I don't think
Mhm.
sasa dem ka huyo like unaweza settle na yeye in future. Unaona?
That I was heading there.
Huwezi settle na yeye in future.
I was heading there, by the way. I was heading there. Oh, uh-huh.
Huwezi settle na yeye in future. Sitamwacha saa hii, tutadate mpaka campus tumalize.
Uh-huh.
Lakini pale kwa ndoa kidogo.
Yeah, I was heading there. Nilikuwa nikuulize kama relationship ka hiyo unaweza hold.
Yeah, oh, kama bado utamuoa.
'Cause there's no way. 'Cause personally, sijui. But hiyo swali ni ngumu.
Hiyo swali ni ngumu. Juu uko like imagine tunaweza pata 20K just za kuspend za kukula tu happy.
Either way, mhm, mhm. Na rasilimali ako nazo.
20K na rasilimali ako nazo like ni kama wewe ni pimp wake. Unajua kuna wase hapa nje wanagongewa tu.
Ushaigongewa?
Okay, that's a very serious question.
Umegongewa? Kama if yes, how many times?
I think once yenye saa nilirealize ni ile sasa uko like uko na dem hapo,
Really? For real? Mhm.
like huyu jamaa amesaviwa baba, eh?
Watu wa Murima.
Huyu baba kila time anapiga, unajua anapiga hata at odd times usiku baba, sasa alikuwa anakindidanganya kila time ni mzae, sometimes anatoka nje.
Mhm. Baba, niulize, alikuwa anasema ni mzae. Who saves their dad baba anyway?
Yeah.
Uh-huh. You uh-huh.
Yeah, so nilijua venye sasa nilikuwa like napitia chats zake siku fulani.
So what ulijua aje? Mhm.
So unajua au madem pia wanadhaningi like ni wajanja sana.
Wanajuanga kama matako yao.
Unaona pale kwa WhatsApp kuna venye unaweza lock chats, then ukilock chats ufiche na code.
Mhm. Ameweka yeah. Uh-huh. Yeah, niliona. Uh-huh.
Saa kwa hiyo relationship mi already nilikuanga na like tulikuwa tuna share everything, like anajua password yangu, najua password yake.
Yeah, oh. Damn. Uh-huh.
So venye nilianza kuona, unajua ukishaanza kuona like kuna mtu anaseviwa baba na uko like mbeleni alikuwa anaongea na babake hapa, sahii anatokanga, ama sometimes anasema, babangu ananisumbua.
Mhm. Na amelokiwa kwa chat.
Unajua at first mi nilikuwa trusting. Actually maybe niligongewa kitu kaa 3 months kaa sijui juu nilikuwa like huyo ni babake.
Uh-huh. 3 months is crazy.
So wakati sasa nilianza kurealize ni wakati nilianza kuona sometimes kuna venye ana change.
Oh God, no way.
Unaona utaanza kuona change tu ukigongewa.
3 months. Hey, you. Oh my God.
Utaanza kuona change. So venye kulikaa, so unaona hapo kwa locked chats.
She was so perfect at doing it too. Mhm.
So kuna ile
So you had the code bado.
code yenye sasa ameweka password ndio ameweka ya kulock chats za WhatsApp.
Ya kuingia ndani. Uh-huh. Okay.
Sasa yeye unaona sasa alikuwa fala.
That is so dumb. Oh my God.
So mi nilienda niko like, hey, Unajua hiyo trick ya kulock chats. Kuna venye unaweza lock chats upatikane na kuna ile yenye huwezi patikana. Yenye huwezi patikana unaenda kwa WhatsApp, unafinya hapo search bar, unaweka hiyo code, unaisearch, locked chats zinatokea.
Oh, Okay,
Sasa venye zilitokea ikatokea ni ule baba. Sasa nikajua na Yeah.
Ukajua unagongewa na baba. Was it a younger ama ilikuwa?
It was an older guy, of course.
Oh, okay.
Maybe like older.
So she was there for money or something.
Lakini si mzee sana juu alikuwa ameweka picha hapo. Or maybe like mid 30s.
Oh, that is he's old.
Yeah. Ndio maana nakwambia huku ni old actually juu ni like na 10 years ama 15 years, right?
He's another, yeah, that is mean hiyo miaka mingi.
So ndio maana nakwambia huku nje wase wanagongewa tu na ujui.
So ako progress. Yeah, do. But
So si ni heri mwenye anakuja anakuambia, kuna hii deal fulani.
oh, ushaigongeana?
Of course.
Eh, eh, eh. How many times?
Hapa campus bana utagongewa tu.
Of course, utagongewa na ugongeane.
Hapa campus utagongewa na ugongeane.
Ukisema umekaa loyal, ati I'm loyal to my girl.
Eh.
Kijana, utaona vumbi.
Eh,
Wewe.
siku zangu za uhuni, wakati nilikuwa muhuni, before I became a man of nyadhi, eh.
Mhm. Mhm. Before you settled. Mhm. Mhm.
So kuna dem fulani nilikuwa na katia katia. So niko like, mbona akikuja kwangu ana actingi weird.
Uh-huh.
Niko like, kama ni sleepover hataki, anataka tupige shughuli then aende.
Aende. Oh.
Uko like, mbona hatakangi? Kumbe ako na jamaa fulani pale anakuanga sasa na the main guy, lakini kwangu anakujanga during the day.
Anabaniwa.
Unajua maana akitoka shule anapitia.
So you are the sneaky link. Wewe ndo sneaky link bila kujua.
I was the sneaky bila kujua, then hapana, actually I didn't think I was the main guy.
You thought you were the main guy but you are. Mm. Oh, okay.
It was a casual thing.
Mm-hmm.
Like hata hakukuwa na love or anything.
Oh, wow. Mm-hmm. It was bang bang.
Ilianza tu casual bang bang, yeah. So nika realize siku moja, hey, huyu dem anakuanga na msee. So venye nilimcall out on it, akajam. Sasa tukaachana hivyo. Unaona sasa angekataa kujam, angeniambia, hey, enyewe mimi nakuanga na main guy. Mi singekuwa na issue, lakini sasa alijam, akanitusi, akaniambia hata like you have no uko, like hauna right ya kujua private life yangu.
But guys are so defensive, by the way. She played the victim.
Niko like, aliplay the victim.
So she played the victim.
Niko like, si uniambie tu, mi sina issue.
And they are very good at that. They very perfect.
Eh, eh, eh.
Hapo nawapea 10 over 10 minus nothing.
Sasa hivyo ndivyo tuliachananga hivyo sasa.
Sasa yeye ndio ulikuwa unagongea.
Sasa huyu jamaa nilikuwa nagongea, obviously hajawahi jua. Huko tu. Wewe unadhani hapo uko na dem, eh?
We.
Anakuja kwangu mchana, anarudi kwako usiku.
That is crazy. Unajua mi kuna kesi najua I know the guy mwenye aligongea huyo boy.
Eh, eh,
And the mwenye aligongwa, I mean the guy mwenye aligongewa wanaishi na dem.
eh, eh, eh.
So mi nashangaa wanaishi na dem.
Wanaishi.
So mi nashangaa alitoka saa ngapi?
Sasa sasa ni I think ni the same case na hiyo yangu. Juu alikuwa anakuja mchana pekee. Kikaa jioni sana kitu 6 ish unaona amepigiwa simu anakwambia, acha niende.
Wanafuatananga hivi kama mang'ombe.
Eh,
So I really wonder what happened, like how did it nini go?
eh, eh. Yeah, unajua sasa pale maybe unajua unaweza kuwa like in other aspects maybe una provide, uko na vibes fiti, lakini unaona pale sasa ikifika game ya God, inaitanga game ya God.
Yeah, the game ya God, yeah.
Hauko fiti, unaona sasa unaona akipata msee ako fiti ata yeah.
So like kuongea tu kweli mtu anacheat, kuna watu wanacheat juu ya game ya God.
Yeah, actually hiyo pekee kuna wase wanacheat juu ya hiyo.
I feel like you should cheat for bigger things like money, cars and stuff, vacations.
Eh, eh. Sasa already huyu dem, unaona huyu dem like alikuwa anakaa amewekwa vizuri.
Mm.
So I think the guy had money.
Yeah, so they are cheating for nini for
Eh. So like yeye already ako na pesa. Juu hadi si alikuwa anakuja na vitu sometimes tunakula.
yeah, of course. Mm-hmm.
Like yeye anakuja na vitu kwangu tunakula.
Oh.
So unaona ni mtu ako na pesa.
Ujue last time bado nimehost mtu mwingine akaniambia vile huyo dem alikuwa alimbuyia hadi gas, akambuyia stuff za nyumba and I'm like, okay.
Eh, ni mtu ako na do. Eh. Yeah. Alikuwa amewekwa huyo dem. Yeah. Alikuwa na msee.
Boy, ni kama amewekwa like na dem.
Oh. Oh, okay.
That is crazy anyway. Like you have someone who is financing. So she has a financier.
Eh.
But then, what's your view about my marriage, by the way?
Mm.
Mm-hmm.
Marriage, I think it's a really beautiful thing.
Mm-hmm.
Na it's something yenye inaenda kuisha very soon. Juu sasa unaona sahii Gen Z, the institution of marriage inaenda kuisha.
Yeah, the institution marriage. Like naona every day sijui nani divorce with that, sijui nini.
Yeah. Like sahii unapata sasa social media imefanya like marriage ikakaa kitu negative.
Uh-huh.
Then unapata pia like kuna hao masculinity influencers wenye pia like wanaambia wanaume wasioe.
Yeah.
Sasa msee kaa Andrew Kibe, unaona?
Plus feminist women.
Feminist. Sasa unaona like feminists kuna yani on both sides of the spectrum kuna watu wanaongelesha the young our Gen Z wasioane.
Yeah.
Sasa unashangaa like kwani what will happen tukikataa kuoana?
And niulize mbona why do they want to kill the marriage anyway? Because I feel like they have an agenda, a hidden agenda.
Yeah, lazima kukuwe na hidden agenda. Lazima kukuwe na ka hidden agenda. Maybe hata depopulation.
Ama ni kudepopulate.
Juu unaona kwa the developed world, right?
Yeah. They're struggling to get,
Si unaonanga like kuna wazungu wanakujanga huku sometimes, so like nakuanga executive kwa hiyo club.
yeah. Oh, hiyo ya yes.
Na yeah, yeah. So like walikuwa wananiambia huko majuu like sahii ndoa like iko down sana.
In shambles.
Yeah. So like alafu unapata kwa friend groups zao almost everyone's parents is divorced.
Wako divorce. Yeah, naonanga kwa movies.
Almost everyone is divorced.
Yeah.
Hata kwa movies unaonanga like divorce iko kila mahali.
Uh-huh. Yeah. Divorce.
So alafu unapata like sasa kama wao unasikia ukiongea na wao wanakuambia, "Hey, mazee mimi sitaki kuoa."
Oh, okay.
Yeah, like madem chali wanakuambia yeye hataki hiyo story.
Uh-huh.
Like yeye anataka tu apate mtoi, aishi maisha yake, aishi peke yake.
Yeah, uh-huh. Aishi peke yake. Uh-huh.
So uko like what's going on? There must be an agenda.
What's going on? Yeah, there must be an agenda.
Na imeanza huko juu ikafika huko down.
Yeah. Me personally, I also have a view in marriage.
Mhm.
I feel like I'm not resentful though.
Mhm.
Marriage is a liability.
Mhm.
Kind of.
Mm.
Ukiangalia ukiweigh, like getting yourself a wife in this nini.
Mm.
So I have a personal story. Ah, oh my God, the mountain! The mountain. I have a personal story too.
Mhm.
Hiyo nitaisema another day.
Mm.
But what really chenye inani motivates me to marry at some point, because of course I'm going to find a wife and stuff and get some kids.
Mm. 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 Mm.
Ni the kids. I feel like the kids deserve a present dad, a present mother and stuff, because I feel like they really nini shape the life of a kid wakiwa wote pamoja.
Mm. Yeah. Two parent household. Two parent household.
Yeah, so si ati mtoto amefunga shule anashindwa niende kwa mom ama kwa dad.
Mm. Ama niende kwa dad.
That is crazy. Ah, that is crazy.
Yeah. Mm.
Anyway, tutoke hapo kwa marriage.
Mhm.
That is a tricky subject. Of course we are not married.
Mm. Mm.
Kuna turn-ons hivi.
Yeah.
But then what is your non-sexual turn on?
Non-sexual.
Mm-hmm.
Non-sexual ni dem mwenye ako intelligent. Like nikisikia dem anaongea like anajua vitu zenye like unapata the average woman will not know.
Intelligence. Oh, damn. Uh-huh. Yeah, unasikia ana explain the analogy behind Trump and Doge.
Like hey, eh, unasikia yani like unaona like pia madem wanatakanga pia wewe udive into their world.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So pia mi natakanga like dem ako interested to dive into the male world.
Into your
Juu unapata like the male world is like politics, sports, maybe astronomy.
yeah. Uh-huh. Mm-hmm. Yeah, sport.
Like ukisikia dem anaongelelea hizo vitu unakuanga turned on sana.
Yeah. Yeah.
Uko like yeah, she understands.
Well, that's a good thing, by the way. Well, intelligence, intelligence.
Yeah. Yeah.
Any other nini?
Maybe dem mwenye ako like tuseme kama ako bubblish.
Uh-huh.
Napendanga bubblish women. Like I don't like boring women.
Okay.
Nishai date a boring woman, it was so exhausting.
Yeah, exactly. Unajua kuna yenye like you are speaking with somebody on a phone ama face to face.
Mm. Mm.
You feel like, am I talking to myself?
Mm. Yeah, exactly.
There's no vibe.
Yeah.
Unasikia ni kama you're controlling the, of course, you're controlling the conversation.
Mm.
Ako tu, mm-hmm.
Mm.
Ah, okay, wow.
Mm. Mm. Mm.
Unaona inakuwa tricky, like it's a relationship and we should create bonds, get to know each other well.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akikuuliza utakula, eh.
So like unapatanga kuna kuanga na two sides of the coin.
Mhm.
Hao mademu wenye wako bubbly, like unapatanga maybe like they have the highest chances of cheating on you.
Eh, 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 eh.
Unajua mbona?
Mhm.
Juu sasa yeye ako very social pia na wanaume.
Of course. Mhm, mhm.
So unapata like wanaume wengi watampenda. Si kama wewe, si wewe peke yako unapenda bubbly women.
Yeah, of course.
So unapata wanaume wengi watapenda huyo deme yako for the fact that she is bubbly.
Mhm, mhm.
Lakini sasa unapatanga like hao wengine wako maybe tunaweza sema wako boring ama wako like antisocial, unapatanga wako more loyal.
Antisocial.
Juu wao wako maybe introverted. So like akipenda msee inakuwa ngumu like sana ku entertain other guys. So I have both sides of the experience.
Wow.
Yeah, but I will still say bubbly. Juu kama hiyo bubbly, like hata kama maybe kuna hizo chances za anaweza kucheat, she's more fun.
Anaweza kucheat. Yeah, it's more fun.
She's more fun, yeah, than the boring one.
Yeah, I feel like I think I never nini kosea nikisema ni love doctor huyu.
Yeah.
Daktari wa mapenzi, you need a column pale Daily Nation sasa.
Ndio maana unaonanga like hadi like wanaume wakipata do hawaendeangi like the conventional woman mwenye wanaambiwa angukie the good woman.
Yeah.
Wanaendeanga ule sasa ule mwenye anatoka kwa Instagram. Huyo sasa huyo ndio wanataka, unaona?
Yeah.
Lakini society inawaambia endeeni huyu church girl mwenye anaendanga fellowships, mwenye ana fasting, like hawataki huyo, wanataka sasa the, yeah.
Uh-huh. Huyu mwenye church girl. About church girl. Well, by the way, sijui, I have nothing against church girls, but they are very difficult to deal with. I feel like kwa relationship, kukuwa ndani ya relationship na church girl na wewe si inaitwaje? Opposite ya church girl, church boy.
Church boy, church boy.
Na wewe si church boy ni tricky. They are very difficult to deal with. Ama unaonanga aje?
Wanakuanga ngumu kudeal na wao. Juu sasa unapata like yeye like yani analeta, unaona sasa like yeye analeta Mungu kwa kila kitu.
Mambo za kanisa kwa relationship, surely.
Unaona sasa hii haiwezi itabot, itabot.
Surely. Tuko campus. Yeah, I feel like ende tu wa club.
Itabo, itabo.
It's not like so, alafu they are conservatives in a manner, in a way.
Yeah, they are very conservative. So kama wewe ni like the msee mwenye like anapenda like yani ku experiment, uko open minded, like church girls are not for you.
Exactly. Yeah, they are not open-minded.
Yeah. Lakini kama wewe ni conservative, you can as well mnaweza rhyme na wao.
Yeah, well and good, you can nini. But someone
Lakini pia unapatanga hawa si conservative pia wa like sometimes they go for the opposite of what they are. Si ndio?
Exactly.
Unapata msee wa church boy ana date dem wa club.
Yeah.
Uko like, what's going on here?
Exactly. Juu acha nikwambie the najua shida ya kudate podcast ama kuwa na rafiki podcast atasema there's this guy who told me blah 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 blah. Bora sisemi jina yake. So someone was telling me about the experience with a church girl. The guy still is a church boy. And he was so nini hurt.
Like
Like unajua yeye ako na standards zake at this nini inaitwaje, kwa hii perspective, kwa hii nini yake, the boy ndo more conservative than the girl. So the girl is a church girl, but she also wants to explore.
Like ni wale lukewarm, unajua, kuna wale lukewarm like wanacheza side zote.
Yeah, exactly. Oh. Yeah, and the guy ni ule mse, I mean, au ni wale wase wa no sex till marriage.
Yeah.
Well, I feel like if there's no sex till marriage, why should we even date? Just stay single.
I think you can if you are both for it, right?
Yeah, if you're both for it.
But the problem now comes in when like you find the guy is conservative, the lady anapeana huko nje.
Anaenda kupeana huko nje.
Ama the lady ako conservative, yeye ameshikilia injili, wewe uko nje unashikilia msichana wenyewe.
Itakuuma. And the guy unashikilia nini?
Sasa unaona sasa hii inakuwa shida sasa.
Yeah, but
Inakuwa shida. Lakini saa hii like, the society is so sexualized.
sana sana we did.
Eh. It's hard to wait.
It's sad, it's so sad, but what do we do? Mi ndo nasemanga, I usually say, well, views zangu nitasema it's my view, so nijiekee tu views zangu.
It's so sad. It's so sad. Yeah.
Like imefika place yenye we are not now telling people to not have sex. We are not trying to tell them how to have it safe, like how to keep safe vitu kama yeah, because ukienda kuongea kwa nini kwa watu uambie abstain abstain, you will be mocked, you will be despised bana.
Yeah, we are not telling them to abstain. We are just telling them.
So just tell them nini, do it safe, blah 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 blah. Can you date an overthinker?
An overthinker, I have dated one. I have dated.
Hey, kuna experience kijana.
Mi niko na experience. You are not called love doctor for nothing.
Kijana mdogo.
You are not called love doctor for nothing.
Kijana mdogo ako na experience ya miaka 85.
Niko na experience. So overthinker wanakuanga like ni wazuri kudate na pia ni wabaya. Juu unapatanga sometimes ana jump into conclusions. Tuseme anipigie simu kitu kaa saa 3 nikatae kuchukua.
Okay. Atasema unamcheat.
Sema namcheat.
But how does that make sense?
Akinitest ni mgrey hata 10 minutes. Sema namcheat like wanakuanga so yeah.
How does that make sense? So I cannot nini, siwezi kuwa held up somewhere.
Wanakuanga like
Does it have to come down to cheating?
imagine like every time unapotea kidogo cheating, cheater, cheater.
Mm-hmm. You're cheating, you're cheating, you're cheating.
Sasa inakuwa so hard.
That is so hard. By the way, dating an overthinker is a task.
Alafu pia inakuanga mbaya juu pia unapatanga like sometimes anaweza kucheat juu anadhani una cheat.
Mm-hmm.
Unajua ndivyo overthinkers wanakuanga.
Yeah.
Like ata overthink aseme, kuna siku fulani nilimpigia saa 4 hakupick simu.
Anani. Ulikuwa na dem kwake sana.
Alipick the next morning saa, alinipigia the next morning saa 3.
Saa 5.
So inamaanisha ako na mademu wengine huko nje.
Kuna dem alikuwa amekuja kwake, niende nikamcheat.
Sasa pia mimi, acha pia mimi niende nikatafuta wangu. Na hata hajakuuliza kama simu ilikuwa imezima, yeye ana overthink tu anafanya mambo yake.
Yeah. Kidogo, well, kidogo tutarudi kwa pale topic ya masculinity.
Okay.
I feel like, do you feel like nini? Being masculine is an issue. Ama being less masculine. Unajua kuna men who are less masculine.
Yeah. Less masculine, yeah.
Yeah, and kuna toxic masculinity.
Yeah. Then kuna the middle bit.
Aha,
Kuna kuanga na extreme, less, alafu kuna mwenye ako katikati.
aha, aha. Ah, unajua naonanga Amerix pale anapea pressure watu. But is it good to bring that nini toxic masculinity kwa relationship anyway?
Mazee,
Because I feel like if we really want to do that, hata mi nikiwa dem siwezi date boy ako na hiyo masculinity.
Hey, ile Amerix inakuanga extreme in a way that yani unapata ni kama una treat hiyo dem kama slave ama ni kama like ni msee mwenye ana like haezi form opinions zake.
Uh-huh. Yeah. Mm-hmm.
Like ni kama wewe, yani Amerix anataka kufunza wanaume, like ukianza kudate dem ni kama unamuown. Ni kama yeye sasa ni property yako kabisa.
Yeah. Mm-hmm. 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 Your asset.
Which is not right in this generation. Unajua tumepita ile generation yenye mademu walikuwa wanatreatiwa kama property.
Mm-hmm. Yeah, property.
So unapata like sahi una treat dem kama property.
Mm-hmm.
Lakini sometimes unapatanga pia ako right. Although zinakuwa many, very minimal, very minimal times zenye anakuanga right.
Yeah, rarely. Yeah.
Juu I think pia Amerix pia huwa na over inaitangwa aje, anafanyanga ile inaitangwa rage baiting ya content creators.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Like ana tweet kitu absurd ili mafeminist wa engage na yeye apate more kwa timeline, apate followers wengi kwa wanaume wenye.
Ndio anataka nini? Ndo apate. Exactly. Engagement. Exactly.
Unajua kuna wanaume genuinely wanachukia madem.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So unapatanga wengi ndio wanafollow Amerix pale.
Yeah. Hiyo ni ukweli. Wanafollow. And the funny thing is that a lot of young people are adopting this stuff.
Yeah, a lot of young men, right?
The like, what is the issue, man? I feel like I'm not that masculine.
Yeah. I think okay, I think naweza elewa why like a lot of young men wana feel ni kama like Amerix Andrew Kibe like ana speak to them.
Uh-huh.
Unaona unapata like sahii wanaume wengi wana struggle manze.
Yeah.
Ukiongea na majamaa hapa nje.
Mm-hmm.
Unajua unaongeanga na mademu wengi, unasikia mademu wengi wana date.
Anataka ama ni juu ya exposure.
Ukiongea na majamaa wengi, unasikia wako single.
Mm-hmm. Maboy wengi hawadate, wako single.
Jiulize mbona, si unaona sasa uko like I make sense, tuko kwa campus.
Na wao ndo wachache. I make sense. Uh-huh.
Madem ndio wengi, wana date wote.
Mm-hmm.
Kwani wana date kina nani? So inamaanisha hao madem wana share.
Yeah, sharing. Nasikia dem ana share.
So unapata like
Dem madem 12 wana share.
una share boy moja.
Boy ako na disciples.
So unapata like sasa wanaume wenye like bado hawajaweza kufigure out ukiwa campus like how you should go about the women.
That is diabolical. Oh my God. Yeah. Mm-hmm.
Sa wako na ile rage.
Mm-hmm.
Sa ndio mnapata like wana follow hizo instructions zenye wanapewa na kina Kibe.
Mm-hmm.
Usisahau Kibe yeye ni content creator.
Yeah, and he's speaking na yeye ako divorced, ni divorced ama ni, yeah, hana familia.
Ako pale akiongea apate 1 million views TikTok. Na ako divorced twice. Twice.
So ujue wewe unatafuta mtu unamfuata.
Sasa wewe wakati unamfuata pale ujue ule jamaa hajaoa.
Yeah, I'm a student of Kibe. Well, continue being a student. Nilikuwa naongea na mtu ananiambia, well, ana follow hizo vitu. In fact, in public mbele ya watu ataongea. But ikifika ni kwa love, sitaki kusema simp. Like ana nini, ana value the girl and stuff. I feel like it's a lot of pressure.
Yeah. Yeah.
Social media imekuwa nini?
A lot of pressure pia.
Yeah, imekuwa influence.
Na pia unapata mademu wako na watu wao, wenye wanasikiza.
Uh-huh. Yeah.
Kuna dem fulani anakuanga Instagram, fulani anakuanga dark skin.
Au feminist. Uh-huh. Uh-huh.
Sijui anaitangwa nani.
Imo
Anaongeanga sana huyo dem. Ana mislead madem sana by the way.
ama ni Imo.
So like lazima South Sudanese dem
South Sudanese, a South Sudanese. Yeah, anaitwa sijui Imo something. Sijui jina yake.
huyo dem ukimsikiza ukiwa dem, Utaipata familia wewe, utaishi kwa streets hadi ukufe.
Uh-huh. I feel like hao watu ni wenye they have no plans of ever maybe starting a marriage.
Yeah.
So wewe uko hapo, you've been nini brought up in a family where you know the institution marriage ina work na ina shape maisha ya watoto.
Yeah.
Alafu unaenda kusikiza the
Wewe kusikiza juu ulipigwa heartbreak.
juu ulipigwa heartbreak mara moja.
Sasa unasikia uli eh?
Mi nimepigwa heartbreak, lakini that type of nini masculinity is a no.
Eh.
No, it's a no.
Hapana, si ndio?
I don't You should not bring that nini.
Eh.
It's so toxic.
It's true, yeah.
Ati the man should never do anything kwa nyumba. Oh, sijui nini anafaa. You know, we live in a new era yenye women we marry nini corporate women.
Yeah.
So I'm working, my wife is working.
Eh, ama ako na business.
Yeah, ako na business.
Eh.
So nimngoje nifike nyumba ni tuseme nimetoka nimefika nyumba 6.
Eh. Aoshe vyombo. Eh. Eh.
Yeye atakuja saa 2. So nimngoje akuje aoshe vyombo, akuje apike, aniletee.
Afanye afanye kila kitu. Wewe umekaa tu unasoma gazeti.
Nikae tu hapo, I'm the man of the house. I'm the man of the house.
Eh, si unaona sasa hiyo si realistic.
It's not realistic.
Eh, hiyo si realistic. Sasa like our masculinity coaches unapata like ni kama wana preach to wale wase wenye wanatakanga housewives.
Mhm. A very different. Mhm. Yeah. Yeah, na saizi housewife ni ngumu.
Which housewives sahii ni ngori kuwa na housewife.
Eh, hakuna kila msichana anasema come on, we are in campus na wasichana wengi.
Eh. Eh. Eh.
So hao wote una expect aende akapigie mwanaume magoti akimnini.
Aende akuwe housewife. Kwani anasoma mbona basi?
Mbona anasoma? Si angekaa tu kwa nyumba.
Eh, yeah. Si angekaa tu home angoje bibi.
If you want a housewife, go and marry that girl from your village mwenye hajaenda shule.
Mwenye hajaenda shule, yeah, utapata hao.
And then kwa relationships bado there's this question of kugawana, like roles 50-50, blah blah.
Eh.
What is the ratio? Ratio?
Like tuseme in financial terms ama pia pale kwa chores.
Ratio inafaa ikuwe nini? Everything, unajua everything inagawana.
So kwa chores inafaa kuwa like si seme sasa like dem amekutembelea or something. Like mnafaa msaidiane.
Yeah, you should help one another.
Pale sisi kwako unafaa umsaidie.
Of course, of course.
Unaona? Juu unapatanga like kuna madem by the way najua wako kwa relationships. Maybe wengine wataona hii video. Kwa like, yani wewe unatreatiwa ni kaa wewe ni bibi ya mtu na hajapeleka mahari kwako.
Yeah, exactly. Hii inaniumanga by the way.
Wewe unaenda kuosha nguo za jamaa na hakuna dowry alipeleka kwako. Wewe kila weekend uko hapo unaosha. Unajua it's a different scenario kama mme move in together. Lakini kama unaendanga kumtembelea, then you are just doing all the house chores akiwa amechill.
Okay, tukimalizia unaweza tupea, we have to wind up for tunaweza kupata aje? Social media, blah blah blah.
So mnaweza nipata TikTok, Mambo ni Live.
Unaweza address camera Uh-huh.
Mambo ni Live. Nitaweka link itakuwa kwa description, utanitumia link aweke. TikTok pekee ndio niko active sasa. Nilikuwanga na Instagram lakini imekuwa banned. Alafu like nakuanga executive wa hii club inaitwa EASTI Master LC. So like kama unaweza taka kwenda internship, unaweza ni DM hapo ama uongee na Joseph atakupea namba yangu.
Yeah.
Yeah.
So okay, thank you for coming here today. It's a pleasure.
You're welcome.
I enjoyed the show.
Yeah. Thank you.
Hey, wow. In the meantime, Borders, whether tuliwapea jina Borders. Thank you very much for your support. You've always been our number one support. Man, you have a very special place in our hearts. Thank you very much for your support. Follow Chris on Instagram, I mean TikTok, Instagram at a Recover account.
TikTok.
In the meantime, don't forget to follow us on all social media platforms, The Board Podcast KE on YouTube, Instagram, Twitter, and Facebook. I mean, and TikTok, and also Facebook. In the meantime, ciao.